Yo, mambo vipi? Naitwa Juma Musa Mkambala aka Jux. Wengi wananijua kama Jux. Natokea Tanzania, nafanya mziki wa Bongo Flava. Sasa hivi niko Nairobi kwa sababu ya Coke Studio Africa, na hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye Coke Studio Africa. Nilipata bahati ya kutafutwa na Coke Studio miaka kama miwili nyuma, lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa hatujakubaliana timu yangu pamoja na Coke Studio, lakini sio mbaya kwa sababu sasa hivi niko hapa na ni kitu ambacho nilikuwa natamani siku moja nije kufanya, kwa sababu Coke Studio sio mziki tu, ila kuna vitu vingi naweza nikajifunza, kuna connections nyingi, kuna kubadilishana mawazo, kuna kubadilishana ideas, kuna kukutana na watu tofauti. Pia advantage ya mziki wangu ambao naimba au brand yangu kufika mbali zaidi, kwa sababu Coke Studio ni kitu ambacho kinaangaliwa Afrika nzima. Mimi napenda sana mziki. Yaani mziki ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni sana. Kwa hiyo Coke Studio is all about music. Na hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya siku zote, hata bila Coke Studio mimi nikiwa Tanzania, I have a studio in my house, so I record every day. Kila siku mimi nafanya mziki, kila siku na rekodi. Kwa hiyo Coke Studio kitu ambacho nakipitia ni kitu ambacho pia mimi nakifanya, lakini uzuri kwamba nimekutana na watu tofauti, nimekutana na producers tofauti wa nchi tofauti, so tumejifunza vitu vingi, wamenipa ideas nyingi, wamenifunza vitu vya kwao. So nimegain vitu vikubwa sana kwa sababu nisingeweza kukutana nao labda isingekuwa Coke Studio. Msanii ambaye nafanya naye kazi kwenye Coke Studio anaitwa Chelsea, ni katoka Mozambique. Producer ambaye nafanya naye ni Mtanzania mwenzangu anaitwa Liza, ndio amefanya nyimbo zetu za Coke Studio. Lakini ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya naye kazi kwenye Coke Studio, ndio nimeanza kufanya naye kazi, sijawahi kufanya kazi naye before. Na huyo msichana pia wa Mozambique ndo first time nafanya naye kazi na ana kipaji sana. Chemistry yetu imeenda vizuri sana. Ni mtu ambaye anapenda kujifunza, ni mtu ambaye anapenda kushare kitu ambacho alichonacho kwa watu wengine. Yeah, nimejifunza. Kuna nyimbo pia nimeweka neno dogo la Portuguese ambayo tumerekodi kwenye Coke Studio. Yeah, kwa nimejifunza. Hiyo ni advantage pia ya Coke Studio. Ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Nilikuwa nafanya shows kubwa, of course nafanya shows kubwa, lakini sio show ilikuwa yangu. Ninaitwa na makampuni, shows za radio stations. Sema In Love and Money Tour ni tour ambayo naweza nikasema haikuwahi kufanyika, sio kwa Tanzania tu, ni Afrika nzima, msanii kufanya tour ya viwanja vya mpira, yani I mean stadium shows, 6 cities tofauti tofauti. Hamna mtu wa Afrika kasha kufanya tour kubwa hivyo. Wengi wanafanya clubs au sehemu tu ndogo. Sisi tulifanya hivyo kwa Tanzania. So maumivu lazima yalikuwepo kwa sababu kilikuwa ni kitu kipya kwetu. Hela zilitumika nyingi sana. Tunashukuru Mungu pia tulipata pesa kwa sababu watu waliingia. Zilikuwa shows zilikuwa successful, yani sold out. Kila mkoa tulioenda mashabiki walijaa. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, lakini ukifanya kitu chochote ambacho hujawahi kufanya lazima kiwe hivyo. Unajua mwanzo ni mgumu na kitu kipya lazima kiweze kuwa chepesi kwako.
Na now since that was a success, kuna plans za kufanya another tour maybe next year or anytime soon?
Yeah, yes, In Love and Money Tour haitaishia mwaka huu tu. Tuna plans tena ya kuendeleza na kuongeza mikoa zaidi. Tuna mpango hata kuja Nairobi pia tuilete In Love and Money Tour na sehemu zingine Mombasa, Burundi, kote. Lakini tulikuwa tumeanza na tunaamini ya mwakani itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu watu wameshaona tulichokifanya.
Okay, nice. Kidogo tukimalizia, unaweza tuambia three things you cannot live without. Three things that you cannot live without. Lazima uwe tu nazo. Three things.
Things.
Vitu tatu yani lazima uwe nazo.
Najua sasa hapo siwezi kuishi bila hivyo. Tatu.
Kwa mfano mimi najua siwezi ishi bila simu. Anytime lazima simu.
Sasa simu hata mimi nilijua ni simu, lakini sasa simu unaweza kuishi bila simu.
Lazima.
Mtu akupokonya simu utaishi. Kuna mimi I want to say thing that ukininyang'anya yani mimi siwezi kuishi.
Vitu kidogo.
Wewe mtu akupokonya simu utakaa, you'll be here. Mimi siwezi kuishi bila music first. Yani lakini muziki sio kitu, lakini sijui kitu sijui ni nini, kwa sababu vitu vyote mimi naweza nikawa sina na nikaishi. Simu naweza nikawa sina nikaishi nini, labda sijui vitu gani. Kwa hiyo siwezi nikadanganya kwa hilo.
Kweli. But umesema music yani hiyo
Yeah. Yeah, yani kama siwezi kusikia muziki ndani ya miaka miwili naweza nikawa kichaa.
inakuja yani.
Mashabiki wategemee kitu kikubwa. Tumefanya kitu kizuri sana kwenye hii season ya Coke Studio. Kwa hiyo wasubirie tu. Na kitu kingine kwamba video mpya zinakuja, album yangu inatoka next year, na collab zinakuja tena. Mashabiki wa Nairobi, kuna wasanii ambao nimeshirikiana nao hapa, nyimbo zinatoka nadhani mwisho wa mwaka huu au mwanzo wa mwakani.
So yeah, wakae tayari. African Boy mwakani inakuja, itakuwa kuna sehemu nyingi, branches tofauti tofauti, maduka Nairobi, Burundi, sehemu zote. So wawe tayari, mwakani kutakuwa na vitu vingi sana kwa sababu yangu, kwa sababu na mashabiki zangu. So nachohitaji ni support yao, na naona wananipa support kubwa, nawapenda sana, waendelee kunisupport.